Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya stori kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kuhusiana na klabu ya soka ya Simba Sports Club inayofanya vizuri katika ligi kuu Tanzania bara na mashindano ya nje, yani mashindano yale ya kombe la shirikisho barani Afrika. Klabu ya soka ya Simba siku ya leo wanakwenda kutangaza usajili wa mchezaji mkubwa, ambapo ifahamike Simba Sports Club kwa sasa wanahusishwa kuwasajili wachezaji watatu, ambapo wachezaji hao ni kutokea katika bara hili la Afrika. Ukiangalia Simba Sports Club kupitia kwa kocha Pablo Franco Martin tayari amepeleka orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba ili waweze kupisha sajili za wachezaji wa kimataifa, na orodha hiyo ya wachezaji wa Simba wanaoondoka ni kama ifuatavyo. Mchezaji wa kwanza ambaye anaondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba ni golikipa Jeremia Kisubi, huku mchezaji wa pili ambaye anaondoka ni Abdul Swamadu. Mchezaji wa tatu ambaye anaondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba ni mchezaji wa kimataifa Duncan Nyoni, na mchezaji wa nne ambaye anaondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba ni Pascal Serge Wawa, na mchezaji wa mwisho ni Pape Ousmane Sakho. Kwa hiyo kwa upande mwingine, hayo ndiyo mapendekezo ya kocha Pablo Franco Martin kuhusiana na kwenda kufanya maboresho ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Sasa kuelekea katika dirisha hili dogo la usajili, Simba Sports Club wamepanga kumtambulisha mmoja wa wachezaji wakubwa katika bara hili la Afrika. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye anahusishwa kusajiliwa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Clatous Chota Chama, the Triple C Mwamba Lusaka. Sababu za Simba kuhusishwa kumsajili mchezaji huyu ni mara baada ya viongozi wa Simba kuonekana wakifanya maongezi na baba mzazi wa mchezaji Clatous Chota Chama walipoelekea kule Zambia. Na ukiangalia kwa upande mwingine, kupitia kwa mwenyekiti ya bodi ya wakurugenzi ya klabu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Abdallah Abbas Try Again, kwa upande wake ameweza kuthibitisha hilo na kusema kwamba Chama aisha kumpigia simu na Chama ni miongoni mwa wanafamilia wa Simba Sports Club. Ukiangalia Chama mazingira yake ya nchini Morocco basi amekuwa si rafiki. Hii ni kutokana na kukosa ushirikiano na wachezaji wenzake, vyakula na mazingira havijaendana na Chama. Kwa hiyo Chama aliweza kuomba uongozi wa klabu ya soka ya Simba umrejeshe ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Kwa hiyo Simba tayari wameshamalizana na Chama na kuna taarifa zinasema kwamba Chama tayari ameshavunja mkataba na klabu ya soka ya RS Berkane. Kwa hiyo huenda Chama akatambulishwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Ukiachana na Chama, mchezaji wa pili ambaye anahusishwa kutambulishwa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba ni kiungo, usiku mwingine ni kiungo machachari kutokea katika nchi ya Zambia. Hapa tukienda kumwongelea kiungo mwenye mbwembwe zote, ambapo kiungo huyu anajua kukaba, anajua kuchezesha sana anapokuwa uwanjani. Anafahamika kwa jina la Samuel Sikaonga. Samuel Sikaonga kwa sasa anacheza Zesco United, lakini Simba walivyoenda kule Zambia waliweza kumwangalia kiwango chake na kuona kwamba ni mmoja wa wachezaji ambao watafaa katika safu ya kiungo ya Simba Sports Club, ambapo kwa sasa safu hiyo inaongozwa na wachezaji kama Jonas Dadi Mkude, bila kumsahau mchezaji mwingine ni Sadio Kanouté, mchezaji mwingine ni Tadeo Lwanga. Lakini mchezaji huyu fundi kutokea Zesco Samuel Sikaonga anasajiliwa ili kuja kusaidia wachezaji wao, kwa sababu ukiangalia kwa sasa Tadeo Lwanga ni mgonjwa. Kwa hiyo fundi huyu Samuel Sikaonga mwenye umri wa miaka 22 naye anahusishwa kutambulishwa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Ukiachana na Samuel Sikaonga, mchezaji wa tatu wa mwisho ambayo Simba Sports Club wanahusishwa kumsajili na tayari dili lake limekamilika ni mchezaji kutoka katika klabu ya soka ya Zanaco, Moses Phiri. Moses Phiri ni moja ya winga mshambuliaji ambaye ana kasi sana, ana skills, tukiongea skills basi ana uwezo wa kuwachambua mabeki wa wapinzani. Kwa hiyo Moses Phiri ni miongoni mwa wachezaji ambao wanahusishwa kusajiliwa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Wakati Simba Sports Club walivyoenda katika nchi ya Zambia, basi waliweza kufikia katika hoteli ya Zanaco, bila kusahau mazoezi walikuwa wakifanya katika uwanja wa Zanaco. Kwa hiyo Simba wakapata wasaa kuongea na viongozi wa Zanaco ili waweze kumsajili winga mshambuliaji, winga machachari Moses Phiri. Na kwa mujibu wa taarifa ambazo zimeweza kuzinasa ni kwamba mchezaji huyu anavutiwa sana na klabu ya soka ya Simba. Ukiangalia hata kupitia ukurasa wake wa Instagram, Moses Phiri ameweza kuposti picha akiwa na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa hiyo huenda siku yoyote kuanzia leo ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba wataanza kufungua usajili kati ya wachezaji watatu Moses Phiri, Samuel Sikaonga na Clatous Chota Chama, the Triple C Magician Wamba Lusaka. E bwana, hebu dondosha maoni yako katika hao wachezaji watatu, nani unatamani kuona na kuwa wa kwanza kutambulishwa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba kwa sababu sajili zao zimekamilika? Dondosha maoni katika session ya comment hapo chini. Asante, bye bye.